Kupiga shoti babu. Shoti zinaanza hizo. Ah.
Halo.
Shoti.
MSANVU kuna waka moto, chukua pikipiki kachukue kamera, chukua kamera fast, MSANVU kuna waka moto.
Babu.
Sasa nenda basi Rajabu, utajaji vipi vitu hivyo?
Chanzo ni shoti. Hii ni shoti. Inasemekana hii ni shoti ya umeme.
Ni shoti ya nini? Imeanza muda gani ama ilikuwaje na wewe ukaweza kuchukua hatua?
Mimi nilikuwepo ndani ya banda, akaja mmiliki, yani mlinzi wa hapa wa ile eneo, akaja akanishtua akaniambia nyuma ya banda kuna moto unawaka. Baada ya kutoka nyuma ya banda nikakuta kweli moto unawaka. Nikaanza kuokoa baadhi ya vitu nikaanza kuokoa na vingine ndio hivyo vimeweza kuungua.
Kulikuwa na nini na nini katika banda lako?
Banda langu lilikuwa na vifaa vya simu vya aina mbalimbali.
Kulikuwa kuna watu wengine ambao ulikuwa peke yako?
Nilikuwa peke yangu.
Ulikuwa unafanya biashara gani?
Biashara vifaa vya simu.
Vifaa vya simu. Labda siku za hivi karibuni labda kulikuwa na ishara yoyote kwamba kuna shoti ya umeme ama imetokea tu ghafla?
Imetokea tu ghafla.
Ilikuwa bidhaa yako ilikuwa ama mtaji wako ulikuwa na thamani ya shilingi ngapi?
Thamani ndio ambayo ilikuwa ndani ilikuwa kama 1,200,000.
1,200,000. Pole sana.
Asante.
Hamna shaka.
Na umeungua wote? Na biashara yote imeungua?
Vimeungua baadhi vimeungua na baadhi vingine nimeokoa baadhi kidogo tu, sio sana. Moto ulikuwa mkubwa sana, kwa hiyo nikashindwa kuokoa.
Tukupe pole sana.
Asante.
Kuna vibanda vingine vya majirani zako ambavyo pia vimeendelea kuteketea ama hali ilikuwaje? Ama bado hujafahamu?
Kwa kweli bado sijaweza kuvikagua nijue ni idadi ya vibanda vingapi vilivyoungua. Ila vimeungua baadhi, kuna ambavyo vimeungua ila.
Dhibiti moto huu. Mmepata nini ama nini ambacho mmekipata kama jeshi la zimamoto na uokoaji, lakini pia na majina yako na nafasi yako?
Kwa majina naitwa Senior Assistant Commissioner Goodluck Zelote, ni kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro hapa. Tumepata kolo ya moto kwamba kuna moto hapa kwa vibanda na tumekuja kwa haraka, tumeweza kudhibiti hivi ambavyo vilikuwa vinawaka ili visiendelee kwanza, kwa sababu cha kwanza tunachofanya ni kudhibiti kwanza moto usiweze kuenea maeneo mengine. Kwa hiyo hivi ambavyo vilikuwa vinawaka tumeshadhibiti, ndio tunaendelea kumalizia kuzima. Baada ya hapo ndio tutaanza kuchunguza kuona chanzo halisi ni nini kilichosababisha huo moto.
Kwa hiyo kwa hivi sasa mmedhibiti, mmefanikiwa labda kuokoa kitu gani ama mmefanikiwa kufanya nini zaidi ambacho wasikilizaji waweze kujua?
Kwanza hivi vibanda vilikuwa vimebanana sana. Kwa hiyo tumeweza kuokoa vingine visiendelee kuwaka moto. Kwa haraka haraka vinaweza vikaa kati ya vibanda 6 mpaka 8 ambavyo vilikuwa vimeshika moto na tayari tumeshavidhibiti, moto uendelee kuwaka tena. Hapa kuna vibanda zaidi ya 20. Kwa hiyo tumedhibiti ili moto usiendelee. Kwa hiyo tunachoendelea kufanya sasa hivi ni kudhibiti kwanza moto na kuuzima kabisa. Baada ya hapo ndo tutajua kwamba tutaendelea kufanya uchunguzi, kufanya fire investigation tuweze kujua chanzo ni nini. Ndio.
Kulikuwa na watu ama ni mali tu ambazo zimeteketea ama na nyingine ambazo mmeziokoa?
Mpaka sasa hivi ni mali tu. Hakuna mtu yote aliyopata madhara, lakini taarifa kamili itakuwa baada ya kukamilisha kazi ambayo tunaendelea nayo sasa hivi.
Tukushukuru sana kwa kuzungumza na 88.3 Abood FM.
Nakushukuru sana.
Jina.
Asante.
Hakuna shaka. Naam, wakumbushe jina wasikilizaji.
Naitwa Goodluck Zelote, ni Senior Assistant Commissioner, kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro.
Tukushukuru sana kamanda.
Asante sana.
Tayari umefika kamanda mapema kwenye eneo hili, labda unaweza ukazungumziaje?
Naam,
Tumeona hali ilivyo, vyombo vya ulinzi na usalama, nyie manispaa Morogoro ukiwa ndio mwenye mji umeweza kufika mapema. Una lolote la kuweza kuzungumza?
Ninachoweza kuzungumza baada ya kupata taarifa hizi, nilikuwa nyumbani nikaona nikimbie mara moja nije niangalie kuna hali gani hapa, ili Na nilianza kupiga simu maeneo mbalimbali ili tuweze kusaidiwa janga hili. Lakini kwa sasa siwezi kuzungumza kitu chochote kwa sababu ndio nimekuta shughuli ya uzimaji inaendelea. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa fire kwa baada ya kusikia wakakimbia mara moja, kama unavyoona wanaendelea na kazi yao. Pamoja na kwamba imetokea hatujajua ni mali gani ambazo zitakuwa zimeshateketea, lakini kwa kifupi vibanda vingi havijaungua. Vilivyoungua tutajua baadaye kwamba ni kiasi gani ya mali ambazo zimeteketea.
Labda wasikilizaji wa 88.3 Abood FM wanakusikiliza kwa hivi sasa live kutoka hapa katika stendi hii, labda unaweza ukawatoa hofu kwamba hali ikoje kwenye stendi yao kuu ya mabasi hapa Msamvu?
Kama nilivyosema, niwashukuru sana watu wa fire. Baada ya kupata taarifa hii wameweza kuwahi na kudhibiti moto ambao ulikuwepo. Na moto ambao ulikuwepo, ni waombe wananchi wa manispaa ya Morogoro, haujaingia kwenye majengo yetu ya manispaa. Umeanza huku nje kwenye vibanda vya wenzetu wafanyabiashara ndogo ndogo kwa unapoingia getini. Mwanzo niliambiwa unapotokea, lakini nilipokuta nimekuta ni sehemu ya kuingilia hivi vibanda vya mwanzo kabisa ndo ambavyo vimeanza kuungua.
Asante.